Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii, nenda kaisome ili upate huruma za Allah subhanahu wa ta'ala na ili upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa unaisoma dua hii mara kwa mara, basi huruma za Allah zitakushukia na rehma za Allah pia zitakushukia. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuonea huruma kwa yale yote ambayo unayafanya katika huu ulimwengu. Lakini pia unatakiwa ujiepushe na maasi, ujiepushe na mambo mabaya, ujiepushe na vitu ambavyo vinamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa dua hii ukiisoma kila siku mara kwa mara, basi siku ya Kiyama utapata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala na utapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam wa itmami at-ta'am wa ifsha'i salam warzuqni fihi suhbatal kiram wa mujanabatil lathami bitawlika ya amal al-amilin. Narudia tena: Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam wa itmam at-ta'am wa ifsha'i salam warzuqni fihi suhbatal kiram wa mujanabatal latham bitawlika ya amal al-amilin. Inshallah dua hii ukiisoma kila siku, basi siku ya Kiyama utapata huruma za Allah na utapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa unataka upate huruma za Allah na ikiwa unataka upate rehma za Allah, basi jilazimishe kusoma dua hii kila siku, kila baada ya swala isome mara yoyote, haikuwekwa idadi maalum. Utapata huruma za Allah, utapata rehma za Allah siku ya Kiyama. Allah atakuonea huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuipata dua hii, mfundishe na mwenzako. Narudia tena dua inasema: Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam wa itmam at-ta'am wa ifsha'i salam warzuqni fihi suhbatal kiram wa mujanabatil latham bitawlika ya amal al-amilin. Inshallah dua hii ukiisoma kila siku, haikuwekwa idadi maalumu, haukuwekwa muda maalumu, muda wowote na idadi yoyote, ukiisoma kila siku, basi siku ya Kiyama utapata huruma na rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tufanye wepesi, na usiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.